Monday moja ya kijanja ya kibabe ya na hapa ni Bantu Online TV. Ni mimi Novinka Princess, ila siko peke yangu.
Bana Grace Lee ama vibana ndani ya Brand News, kipindi ambacho kinaweza kukuletea mastori yaliweza kutrend kibongo bongo na majuu ama vipi.
Yes.
Lakini pia tunakukumbusha usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya Bantu TV, utakuwa umetisha zaidi.
No.
So
Na vile vile tu bonyeza kile kitufe cha alama ya kengele, unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, yani habari zote yani ukitaka kujua leo kuna ubuyu gani ambao umetrend town, ni Bantu Online TV tu.
yeah.
Unabonyeza kile kitufe cha alama ya kengele, kila kitu kinakuja kiganjani mwako. Bwana, leo tuko na Diamond pamoja na King Kiba. Yes, hawa ni wasanii ambao wamekuwa ni wasanii bora naweza nikasema kwa Tanzania, kwa sababu wamekuwa wakifanya mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu na wamekuwa wakipromote vizuri nchi yetu ya Tanzania ndani na nje ya Bongo.
We. Yeah. Yeah.
Bwana King Kiba ameweza kuwasanukia wale wasanii ambao wananunua viewers YouTube na followers Instagram. Upo hapo Grace Lee?
Nipo.
King Kiba kasema wasanii wananunua viewers YouTube, pia wananunua followers Instagram. Ndio maana utakuta mtu ana update video ndani ya dakika 5 tu, eti anafikisha viewers 30,000. Huo ni ujinga, kutengeneza sifa za uongo. Maneno kutoka kwa King Kiba hayo. Na hiyo bwana, wapambe wameweza kuifananisha baada ya Diamond kufikisha subscribers milioni 2 YouTube. Grace Lee, sio poa.
So poa, so kitoto.
Ehe, na followers milioni 7 kule Instagram.
We.
Unaionaje hiyo? Imekaje?
I say. Sina usemi wowote kuhusu ile ila natoa shout out kwa Diamondplantinumuz kwa sababu amefikia kiwango kikubwa sana.
Ah, okay.
Yeah.
Na bwana, nimetua mpaka nchini Nigeria.
We.
Yes, Nigeria kwa na leo nimeweza kukutana na msanii and huyu ni Mr. Flavour. Watu wengi tunamjua Mr. Flavour, alishakufanya collaboration na Diamond pia.
Na Diamond Platnumz, yeah.
Yes. Bwana Mr. Flavour jana, na nataka tu kukwambia kwamba Grace Lee na watu ambao wanatufuatilia wana Bantu kwamba jana ilikuwa ni siku ya mtoto wa Afrika na vile vile jana ilikuwa ni siku ya baba duniani.
Yeah. Yes.
Unajua kina baba huwa tunawasahau mara nyingi.
Ni kweli.
Na jana ilikuwa ni siku yao, Happy Father's Day kwa wakina baba wote. Bwana, kwa Mr. Flavour kwake siku ya jana ilikuwa ni siku ya furaha sana na ilikuwa ni siku ya kipekee sana kwake, kwani alitumia kusherehekea hii siku akiwa na mtoto wake wa kiume wa kufikia.
We.
Yes, adopted son tunaita wenyewe. Mtoto wa kulea yule. Lakini pamoja na kuwa ni mtoto wa kulea, lakini na vile vile yule mtoto ana tatizo la kutokuona.
Yeah.
Lakini hii haimfanyi Mr. Flavour akambagua. Unajua sisi bwana kibongo bongo hapa.
Da! Kibongo bongo hapa kidogo tunakuaga na misunderstanding, kutoelewa kwamba wenzetu ni watu wa aina gani.
Yes.
Yeah.
Tena hasa wenzetu ambao wana mahitaji maalum. Mzazi anapopata mtoto ambaye ni yule mwenye mahitaji maalum, huwa saa nyingine wanawaficha ndani, hawapeleki shule.
Adumi ipasavyo inavyopaswa.
Yes, lakini
So napaswa ni Mr. Flavour ni mfano wa kuigwa sana. Yeah.
unatakiwa huu mfano wa Mr. Flavour uigwe, na Mr. Flavour huyu mtoto anamsaidia sana tangu alipokutana naye, na hususan kuhakikisha kwamba kipaji chake cha kuimba kinafika mbali na anatimiza ndoto zake.
Hongera sana Mr. Flavour kwa sababu umeonyesha moyo wa utofauti mno. Kwa kweli anastahili pongezi.
Kabisa kabisa na yes, na ni watu wachache.
Yeah.
Bwana, hatujamaliza, tuko kwa Omari Nyembo.
We.
Aha, Omari Nyembo, Ommydimpoz, yes.
Ommydimpozi. Aha.
Ommydimpozi bwana. Bwana aliweza kututikisa kidogo baada ya kutuonyesha yule mtoto mkali.
Chuta.
Sizungumzii babies, nazungumzia mtoto wa kuzaa, yani mtoto wake, damu yake.
Unamzungumza. Yeah.
Ehe, ambaye alituonyesha kule Ulaya.
We.
Anaishi Ulaya, mtoto wa kizungu fulani, shombe shombe fulani hivi amazing.
Chotara chotara.
Chotara hivi, yes.
Mtoto rangi kama hataki.
Ehe, kwa hiyo Ommydimpozi aliweza kutuonyesha yule mtoto na kutuambia kwamba ni mtoto wake, na huyo mtoto ameweza kupatikana kutokana na zile trip zake.
Yeah.
Mara leo yuko Norway, sijui ma German.
Ma German, Mara Bridge.
Yes, sasa zile trip ndo zimeweza kuzua mtoto huyu, na vile vile bwana Ommydimpozi ameweza kutuonyesha Range Rover yake amazing, yani hii gari ni ya kibabe.
We.
Alafu vile vile kama tulivyokwisha kusema kwamba jana ilikuwa ni siku ya baba duniani, na Ommydimpozi alikuwa pale Mlimani City jana, na aliweza kufanya shopping na kugawa zawadi na ya surprise Na aliwasurprise watu wengi sana pale Mlimani City jana Ommydimpoz. Aha. Mimi I'm done. Sijui kwa upande wako.
I say kwangu mimi nina mastori kama yote ambayo ameweza kutrend katika siku ya leo. Lakini bana kilichonistaajabisha sasa, unajua tumekuwa tuna namna tofauti tofauti ya kutubu na kufanya na ukaribu wa kuwa tuwe karibu na Mungu wetu, you know.
Ndio, ndio.
Lakini bana I say ni hatari. Imekuwa ni tofauti kwa Karimu M Mshamu. Polisi wa Mtwara anamshikilia Karimu Mshamu mwenye umri wa miaka 35 unaambiwa, ambaye video yake inasambaa akiwa ameshikilia kipisi cha sehemu ya uume wake.
Kafanya nini Mshamu? We, usiniambie.
Well, unaambiwa ni hatari, akidai ameamua kukataa ili akidai take two. Akidai ameamua kukataa ili kumtumikia Mungu na kujiepusha na zinaa.
We. Kwa hiyo ndo akaamua kutoa ile sehemu yake ya siri.
Kutoa kabisa, hutaki ule, hataki raha ya dunia, huyo amesema. Lakini bana, haikuishia hapo. Unaona eh? Hakuishia hapo. Karimu anasema ameukata uume wake kwa makusudi yake mwenyewe, kwa maelezo kwamba anataka kuacha dhambi.
Mungu wangu. Oh, kwa hiyo sasa hivi anataka kwa kweli, yani sija zambi, yani zambi sasa hivi watu kwa mfano tukitaka kuacha zambi inabidi tuanze kujikata sehemu zetu za siri kidogo.
Dhambi. Yeah, hiyo dhambi ya zinaa. Anasema yeye dhambi ya zinaa ndo anaiona ni dhambi kubwa.
Mungu wangu.
Kwa kweli mimi sina usemi hapo.
No comment.
Kwa kweli kila mtu na maamuzi yake, lakini tunakujuza mtazamaji wa Bantu TV ya kwamba hiyo ndo iliyojiri. Okay. Tukija katika level WCB dakika tunamfahamu Konde Boy ama Harmonize. So ni msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana hapa kibongo bongo na ukoo majuu.
Harmonize.
So msanii wa mziki wa Harmonize wa Bongo Flava, Harmonize namzungumzia hapo, ametoa sababu ya kuchora tattoo ya jina la mpenzi wake Sala.
Oh.
Yeah. Unaambiwa hajawahi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke akafika miaka 3.
Wacha wewe.
Hicho cha kwanza. Cha pili, hajawahi kuona hata hivi SMS vya kuhisi kwamba mpenzi wake ana mchepuko.
Ana cheat cheat.
So Sala amekuwa mwanamke ambaye anamfanya Harmonize azidi kumwamini na amedumu naye kwa muda mrefu.
No.
So ndo hivyo Harmonize ameweza kufunguka.
No comment, watu tutupieni comment zenu.
No comment, bali tunaweza kuwahabarisha watu wa Bantu TV.
Yes.
Lakini bana, kwa tunaitumia mitandao ya kijamii
Sana sana.
ikiwemo Instagram, Facebook, watu tuna mtu anakufollow, unamfollow, vitu kama hivyo.
Kabisa. Wacha. Tunatafuta marafiki wapya, idea mpya. Yeah.
Lakini bana, hii mitandao imesababisha watu kuwa na stress, hasa mstaa mkubwa huyu jamani, mimi ameniacha hoi kikweli.
Nani huyo? Huyo nani huyo? Tupe mama, tupe.
Oh my God. Na hapa namleta kwenu mwanamuziki Selena Gomez.
Aha. Wacha.
Anasema ameifuta program ya Instagram kwenye simu yake ili kukwepa kupata msongo wa mawazo.
We. Kwa hiyo Instagram iko ina stress.
Inakujaje vipi sasa hapo, inamstress vipi? Anasema matusi na kejeli kutoka kwa baadhi ya mashabiki na wafasi kwenye mitandao yanaumiza.
Oh.
Oh my God. Ni kama vile wanataka kukata roho yake.
Wacha. Mashabiki.
Na ikumbuke kwamba Selena Gomez kwa sasa ana wafuasi zaidi ya milioni 152 na ni mwanadada ambaye anaongoza kwa followers wengi katika mtandao wa Instagram akifuatiwa na Ronaldo.
Kwa hiyo inaonekana kwamba hata American kuna yale mambo ya Kiswazi swazi. Maana tushazoea kwetu kibongo bongo.
Yeah, huku ukitupia tu mwanga hilo la
Afu ukiangalia kwamba Selena Gomez, mi kwa kweli Selena Gomez kama ame let down kiasi fulani, kwa sababu Selena Gomez bwana, mimi ingawa sio mtu wa matukio tukio, lakini Selena Gomez kweli anaweza kashindwa na Madam Wemasepetu.
yeah.
Maana Wemasepetu katika watu ambao wanasumbuliwa sana na mitandao ya kijamii ni Madam Wemasepetu, lakini bado sijawahi kumuona Wemasepetu ameblock account zake zote, sijui za Facebook, sijui za Instagram na wapi, sijawahi kumuona.
Ya kijamii ni wema ya. Lakini akisema kwamba sitaki tena.
Zinani stress.
No, no, no. Hapana kwa sasa.
Hapana.
Sasa unaambiwa kwa sasa msaidizi wake ndiye anasimamia ukurasa wa Instagram wa msanii huyo kwa kuweka picha na kila kitu.
Haya. Wacha wewe. Yaani kwamba ukijichanganya unajibiwa na msaidizi.
Yeah. Tukirudi Bongo sasa.
Gwiji wa filamu Wema Sepetu.
Madam Wema Sepetu.
Ikumbukwe kwamba siku za nyuma alikuwa anashutumiwa na kesi yake ile ya ku Video.
Post ile video.
So sasa kwa sasa hivi bana, na baada ya hapo akaambiwa kwamba inabidi arudi tena mahakamani kwa ajili ya uendeshaji kesi kama hivyo.
Yes.
Sasa akatokea
Na ghafla ikatokea ile tatizo la tumbo, hakuweza kuhudhuria mahakamani.
ya sikatokea tatizo la tumbo. Sasa mahakama ya mkazi Kisutu imemwamuru akae kifungoni siku 7 ya
Kwa siku 7. Yes, amewekwa Madam Wema Sepetu leo amepelekwa rumande kwa siku 7 baada tu ya kushindwa kutimiza masharti ya dhamana yake.
kutekeleza yale masharti
Kwa hiyo Wema Sepetu amepelekwa mahabusu kwa siku 7, na hiyo leo hukumu hiyo imetoka leo pale mahakama ya Kisutu.
ya mkazi Kisutu ya.
Yes.
Basi tulikuwa tunakuinfo wewe ndugu mtazamaji wa Bantu TV, lakini pia tunakushauri usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya Bantu TV ili kuendelea kujua mastori ambayo anaweza kutrend kibongobongo.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Tunakufungulia dunia kwa namna hiyo na tunakuangazia kila kona za pande za dunia kupitia Bantu TV.
Aha. Yes.
Utajuaje sasa ili kupata info zote zinazo trend? Ni kusubscribe kwenye channel yetu ya Bantu TV na kutufollow katika kurasa zetu ama page zetu za Instagram, utakuwa umetisha zaidi.
Za Insta na Facebook. Aha. Vile vile tu mimi napenda kukukumbusha kwamba usiache kutoa comment, mwaga comment zako za kutosha. Alafu vile vile bonyeza kile kitufe cha alama ya kengele, unakuwa wa kwanza kupata updates zote. Lakini vile vile bwana, mimi nikukumbushe kitu kimoja tu, na kwa wapenzi wote wa Tabata wote town, ni sehemu moja tu pale Tabata da West ambako sasa hivi kunajulikana kama Mona Lounge.
Yeah. Mona Lounge.
Yes, ukifika pale Mona Lounge unakutana na menu moja amazing, unapata chakula safi, nyama choma, mbuzi choma, kila kitu kiko pale, pamoja na unapata music hai. Na vile vile tarehe 28 pale Mona Lounge atakuwa Christian Bella na Malaika Banda. Thank you so much.
Unaona? So tunakutakia utazamaji mwema wa Bantu TV.
Na Venica Princess, follow me Instagram na Facebook.
Tuna Grace Lee, Grace Lee, Grace Lee. Bye bye.
Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV. Vile vile ukibonyeza kile kitufe cha alama ya kengele unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram tunapatikana kama Bantu_TV na Facebook ni Bantu Media. Bantu TV, twende ulimwenguni.